Kwa wale mashabiki wa mrembo Mimi Mars, hii itakuwa ni habari njema kwake dada huyu ambaye ni mwigizaji lakini pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, na kama unakumbuka alikuwa maarufu sana hapa katikati baada ya kuingia kwenye tamthilia ya Jua Kali kucheza mule kama Maria, character fulani hivi ambayo ni mdada anajifanya mlokole, lakini mambo yake ukifungua behind the scene unaweza ukakimbia. Sasa Maria alipata ajali, Mimi Mars alipata ajali aka Chuga Queen, na ajali ile ikafanya asiwe vizuri na ikapelekea kuto kurudi kwenye tamthilia ya Jua Kali, na uhusika wake Lamata akautafutia mbadala wake ambao aliuchukua Elizabeth Michael aka Lulu. Sasa unaambiwa rasmi Mimi Mars amerejea katika uigizaji katika tamthilia, lakini hajarejea kwa tamthilia ya Jua Kali, amerejea katika tamthilia ya Jia ambayo mle ndani kuna mtaalam Gabo ambaye anacheza mle ndani kama ni Masai. So design fulani kama alilithibitisha hili kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kurejea na kuanza kuigiza rasmi katika tamthilia ya Jia. So wale ambao walikuwa wanafurahia kumuona katika tamthilia ya Jua Kali hivi sasa itakuwa pia vizuri wataenda kumuona katika tamthilia ya Jia. Huyu hapa Mimi Mars akizungumza kuhusiana na kurejea kwake rasmi na akiwashukuru mashabiki zake kwa kumfanya awe vizuri na kurejea katika tamthilia ya Jia na sio tamthilia ya Jua Kali. Huyu hapa.
Hi Masat, mambo vipi? Naamini mko poa, mmefurahi jamani. Wiki hii tumeonana katika screen tena, Maisha Magic Bongo ya DSTV. Yaani ni raha, mimi mwenyewe nimefurahi sana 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 kwa sababu bila nyinyi mashabiki zangu kuendelea kuandika message kila wakati na kucomment kwamba niwe sawa nirudi kuwapa entertainment na mzidi kuniona, kwa kweli hicho ndio kimenipa nguvu na uwezo wa kupambana mpaka nihakikishe kwamba hali yangu inarudi sawa na niweze kuruhusiwa kurudi sasa kupiga kazi 100%. Oh my goodness, yani siwezi kuwaeleza ni furaha ya aina gani, na nafurahi kwamba naweza kutimiza ambacho mlikuwa mnaomba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Jia tunaonana kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku. Ukipitwa